Kitu kimoja kia mshikaki, mtu mzima utusaidie ili kwazo ili hapa lishatukwaza vibaya sana.
Mshikaki.
Mshikaki turuhusiwe angalau abiria wawili, kwa sababu majukumu ni mengi sana ya bodaboda kama namba nyekundu sasa tunaotia.
Yetu kubwa inayotusakili zaidi ni kero nyingi sana, lakini kero kubwa zaidi tunayoiona saizi mawasiliano na askari. Maana mawasiliano ni askari na askari trafiki, hawa wanatukwaza kwa sababu wajua sheria, njia kama haina lami hairuhusiki kwenda askari kufukuzana na pikipiki, kwa kuwa wanafukuzana moja kwa moja ataka chombo au kapakia abiria. Lakini njia yetu ya mashimo, halafu pia hiyo mashimo, halafu unamsubiri nani mwana bodaboda huko unamfukuza moja kwa moja, hali ya kuwa njia hii bado ingawa siku hizi ingawa njia ya lami, njia uchumi bluu ile ishakuwa rasmi, lakini njia yetu bado haijawa rasmi ya mashimo, hivyo kamfukuza mtu kamsababishia ajali. Halafu mawasiliano taratibu wao nyuma wanakuja wanavamia tu, hawamkuti kwa kuna trafiki aja na trafiki kajua ni askari, pana askari kamili, yeye anakuja anakuvamia, anatumwa mmoja anakuja anavamia maskani, wanabeba anaenda zao. Hii naona tunaona ni kero kubwa sana.
Reflector wanayo, na tulipewa barua kutoka mawasiliano, tukatakiwa watu wote ambao wameshindwa kufuata utaratibu wa kazi ya bodaboda waondolewe vituoni, lakini tukaona ni muhali bado tuendelee kutoa elimu, na tutaendelea kutoa elimu siku hadi siku. Kwa hiyo kwa kituo hiki cha Micheweni naiagiza kamati mbele ya kiongozi mpaka tarehe 30 mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 7, tarehe mosi huu mwezi utakaoingia, mtu yoyote ambaye bado hajawa na uniform tutamuomba aache kazi ya bodaboda mpaka atakapokuwa tayari. Kwa hiyo tamko hilo nalitoa rasmi na litafanywa kazi na taarifa yangu nitaipeleka kwenye jeshi la polisi. Kuna watu wana uniform hawataki kuvaa, kuna watu ambao kwamba hawana uniform lakini tuliahidiana muda tuliahidiana ushapita. Kwa hiyo mimi natoa kauli ya mwisho kwamba mpaka tarehe mosi huu mwezi utakaoingia, ikiwa leo tarehe 21, ibakiwa na siku 11, ambaye kwamba ameshindwa reflector, basi jamaa kwanza apumzike, kama ni pwani ende pwani, Mtimboni ende Mtimboni, akaitafute reflector mpaka atakapoipata.
Si moja wala si mbili, watu wa maslahi hali kadhalika. Tutamwita afisa udhamini inshallah, atakuja hapo mwakilishi wao aje atuambie haya masuala ya kuja kuvamia tu bila taarifa, kwa sababu na nyinyi raia mna haki, mwalipa kodi, mwafanya kila kitu, na ni ofisi na inatambulika na imesajiliwa. Kwa hiyo lazima tuende kitaratibu, kama viongozi wenu tupo, inshallah tutalisimamia kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Tunaanza na Juma Hamisi mshika fedha kwanza. Yeye alia sana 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 na boda zetu kwa wanafunzi wa chuoni kutoruhusiwa kuchukuliwa, ndivyo. Kwa hiyo ataka kujua ni lini wataruhusiwa. Kwanza mimi nilikuwa sitambui hili.
Vilipo miaka
Ili mimi nilipoondoka hapa najua tu wanachukuliwa kama kawaida,
au baibai hawajaruhusiwa.
Wachukua lakini
hawajaruhusiwa.